Mgeni na wamefikaje fikaje mpaka Nyerere wamuingiza. Mtu wa kwanza kutakiwa kuongoza mapambano ya kudai uhuru alikuwa Chief David Kidaha Makwaia, alikuwa afikia sana Abdul Sykes. Na mimi ananakadithia mamangu Mama Daisy. Nimekwambia mimi nimezaliwa Kipata pale. Mamangu alikuwa akivuka barabara tu anakwenda kwa shoga yake Mama Daisy Juma Mvua, mke wa Abdul Sykes. Na nitakwambia kitu kimoja kilitokea cha ajabu sana. Mwenyezi Mungu ana mambo ya ajabu. Mama mke wa Bwana Abdu, si Mama Daisy, alikuwa na wake wawili. Mwingine akiitwa Bi Regina. Bi Regina anamzaa Ebi Ibrahim leo tarehe 24. Tarehe 25 mamangu ananizaa mimi. Ni majirani kwa jirani. Maanake pale Kipata na Sikuku Street na mtaa wa Stanley alipokuwa Abdul Sykes, kwa mwendo wa miguu labda kama dakika 5 kwa ushafika. Kwa hiyo hawa ni mambo yanatokea, sisi tunazaliwa na tunakuwa tukisikia hizi habari zinahadithiwa.
Kinyang'anyiro hichi cha nani atakuwa kiongozi kati ya Dully Sykes, kati ya David na Mwalimu Nyerere.
Hapana, David Kidaha Makwaia, David Kidaha Makwaia na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Una hadithi yake kidogo
Kubwa sana.
tupe.
Abdul Sykes akimtaka rafiki yake Kidaha Makwaia. Kwa Kidaha Makwaia wakati ule alikuwa tayari kwenye bunge la Uingereza, Legislative Council. Na mimi nimemwona Chief Kidaha kwa macho yangu, kwa sababu mwanaye ndio chief sasa hivi Edward Makwaia. Tuko tunasoma darasa moja St. Joseph's Convent, darasa moja, na alikuwa rafiki yangu. Siku akaniambia, Mohamed, baba amekuja kutoka Nairobi, twende tukamwone. Tukaenda kumuona, na nilifananisha sana, manake nimeona ile flamboyance ya kwanza, jinsi alivyokuwa ile anavyoonekana. Unajua hawa wazee sisi tumewaona hali zao, hadhi zao wakati ule, lakini wakati huo sijui mimi kama Chief Kidaha na Abdul Sykes walikuwa marafiki wakubwa, ingawa from time to time, muda kwa muda, babangu alikuwa anasema atamgusia Kidaha Makwaia, lakini atamgusia kama chifu, haelezi kuwa alikuwa ni mtu wakati mwingine akija Dar es Salaam anapita sehemu zile
Akitokea wapi?
akitokea Siha. Yeye alikuwa ndio chifu wa Wasukuma kule, na chini yake alikuwa na machifu kama 50 Usukumani kule, na alikuwa na nembo yake.